Niseme tu kwa ufupi sana kwamba mashindano haya ni ubunifu wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji Juma Aweso kwamba yafanyike katika kuhamasisha kampeni ya kupambana na upotevu wa maji kwa wananchi na kwa watumishi wote. Na kwa sababu hiyo tukio hili ni muhimu sana na yeye analifuatilia kwa karibu na amekwisha tangaza vita dhidi ya kupambana na upotevu wa maji pamoja na wezi wa maji.
Na sasa msimu mwingine wa Maji Cup League umeanza, ambapo tulianzia pale Kigoma, na hii ni wiki ya pili ambapo sasa tupo kanda ya Ziwa, ambapo katika kanda ya Ziwa mashindano yanafanyika hapa jijini Mwanza. Kulikuwa na kanda za ziwa mbili, kanda ziwa namba 1 na kanda ziwa namba 2. Kanda ziwa namba 1 inajumuisha timu zilizopo Mwanza, ambapo na mamlaka ya maji Mwanza na timu kutoka mamlaka ya maji Bunda. Lakini mwaka huu tumeenda mbali zaidi kwa sababu tunafanya kampeni ya kutokomeza upotevu wa maji, na upotevu wa maji ni janga la kitaifa. Sasa hii message yetu iliweze kwenda vizuri, tumeamua kushirikisha timu kutoka kwenye jamii, na ndio maana sasa hivi unaona maveteran nao wanacheza hii ligi ya maji, na fainali zake hizi ligi zitaenda kufanyika mjini Morogoro.
Timu zilizotinga hatua ya fainali ni za mamlaka za maji Mwanza, Bukoba, Bunda pamoja na Bandari na Mwanza Veterani. Mwawasa imetinga hatua hiyo baada ya kuichabanga Buwasa magoli 4 bila majibu, huku Mwanza Veterani ikifunga Kishiri Veterani magoli 3-1. Mashindano hayo yaliyofanyika katika viwanja viwili vya CCM Kirumba na Nyamagana yamehitimishwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makalagi.
Kipekee pia tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais na kwa kuwa mbunifu, maana kupanga ni kuchagua. Mheshimiwa Waziri Aweso kwa kweli anaupiga mwingi sana. Kitendo cha kuamua kufanya hii kampeni ya upotevu wa maji na akaamua kuchagua dirisha la michezo, kwa kweli tumpongeze sana, kwa sababu michezo inaleta watu wengi, michezo inaleta furaha, michezo inapeleka ujumbe kwa haraka, michezo inatuleta pamoja. Na hichi anachokifanya kufanya sasa timu za michezo kupitia taasisi ya mamlaka za maji nchini, lakini hakuishia tu kuunganisha mamlaka za maji nchini, akaamua kushirikisha na jamii ambaye yenyewe ndio inahudumiwa hii miundombinu ya maji tunayozungumza upotevu, lakini pia wao huko ndio wanaoishi na jamii, wao huko ndio wanaojua nani anayeharibu bomba, wao huko ndio wanaojua nani ameiba maji, wao huko ndio wanaojua kwamba tulindeje hii miundombinu na kuweka mikakati kupitia serikali za mitaa, kupitia wenye vitu wa maendeleo ya kata kwa waheshimiwa madiwani, kwa maana ya halmashauri kama za kwetu kama hivi jiji, chini ya mstahiki meya, hapo naongelea wananchi, akiwemo na mbunge. Aweso ameupiga mwingi kwa sababu hakuruhusu mcheze peke yenu watumishi, ameamua kushirikisha, ameshirikisha jamii. Tumpongeze sana Mheshimiwa Aweso. Na hapa tunauona ni mfano. Leo hapa timu ya jamii imecheza kata ya Kishiri. Maana yake nini? Kule inatuleta pamoja na Kishiri kule message imefika kwamba Kishiri wanatakiwa kubadilika kwenda kutunza vyanzo vya maji na kumaliza kabisa upotevu wa maji. Lakini hapa tunaona wapo maveteran. Maveteran ndio wenye Mwanza, ndio wenye mji wao. Mnaona walivyo wanene wanene hawa. Wanakula samaki, wanashiba. Lakini kwetu sisi hapa Mwanza maveteran ni watu ambao wanaheshimika hapa. Leo wanakwenda kuchukua namba 1, wanakwenda kule ngazi ya kitaifa. Wakicheza, wakirudi hapa, tukishashuhudia kwamba veteran inachezwa, ajenda ilikuwa nini? Jamii ya wanamwanza inajua kwamba kumbe tulikuwa tuna kampeni ya kupambana na kutokomeza upotevu wa maji nchini.
Fainali ya ligi ya Maji Cup inatarajiwa kufanyika mwezi Septemba mwaka huu mji Kasoro Bahari, Morogoro, kwa kushirikisha timu 24 za mamlaka za maji pamoja na timu 24 za veteran.
Niseme tu wazi kwamba katika jiji la Mwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni miongoni mwa wadau muhimu wanaoripoti upotevu wa maji, na mama huyu yuko mstari wa mbele, hata kama ni usiku wa manane, saa ngapi, Akikutana na bomba linavuja lazima aripoti na ni mfuatiliaji. Na ukisema kwamba labda nimepokea taarifa hii nitaifanyia kazi, utashangaa kama hutafanya kazi, kesho atakukumbusha kwamba niko kwenye lile eneo, na ikiwezekana Amina Makilagi huwa anakuambia njoo hapa uone kabisa hapa, mama huyu ni shupavu sana. Kwa hiyo tunapopokea taarifa kutoka kwake huwa tunakuwa makini sana.